Tunamwona bidada mrembo nakwambia, anaitwa Jeni, anaongea anasema ukipata wazo ajitupie kwenye maji ya moto, akajitupa humo, moto ni unawaka. Mme wake akaona mke wangu katupa hadi ile briefcase. Briefcase alikuwa ameishika, akaenda pale alilia kwa uchungu baada ya kukuta mke wake ashateketea, alilia mdogo, akaenda bintu akazike, akafanya mazishi, japo mke wake mwenyewe hajamuona. Akawa ni anatembea na majungu mwenyewe, nakwambia anapiga tizi. Hey, kamuona mrembo nakwambia anaitwa Black, nakwambia wewe, dada ni mrembo, lazima tu ni mweusi sana jamani. Mda huo akuchelewesha, akaenda kutafuta kijumba ambacho hakina kazi, akamuingiza humo. Wewe tunaona tu ni mavumbi, nyumba ina crack, nakwambia nyumba ni inacheza cheza, kitu kwa kinaendelea humo ndani hatujui. Hapa tunaona maji yale yanaendelea kuchemka, nakwambia wewe. Wao akaenda wakafunga harusi, wakaona kawa mume na mke halali usiku wamelala kama hivyo, hawana hata stress, ashamsahau hadi mke wake. We, kumbe mke wake bado ni mzima. Tunaona mkono umetokea kwenye yale maji, umebeba simu na umempigia mme wake, simu inaita ya mme wake. Tuta.